Kuumbwa misingi ya dunia hii, Kinampanda palikuwa hapajawahi kutokea kituo cha afya, lakini alipokuja Mwigulu Nchemba, mbunge wetu kipenzi, anayejali afya za watu wa Kinampanda, leo hii tuna kituo cha afya cha kisasa. Matatizo ambayo tuliendelea kuyapata kwa muda mrefu, wakina mama walibebwa na magari wakapelekwa Haydom, wakapelekwa Ikungi Singida, wakapelekwa huku Tabora, wapi wanaita Nkinga. Lakini leo hii kupitia kituo cha afya hiki hatutowapeleka tena Nkinga, hatutowapeleka tena Haydom, hatutowapeleka tena mjini Singida wala Ikungi wala Makiungu. Ndio maana nikawaambia Nchemba huyu, Nchemba huyu 2020 jamani, ni tiki tu, yaani ni wa, ni wa, ni wa. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kinampanda wamekukubali, wamesema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mambo yako ni mazito, ni makubwa, yanajitosheleza, yamefunikwa na uwepo wa Mungu. Hata kutoka huko bado mambo yanaendelea kuwa izadu. Kinyirambo anasemaga izadu, mabati 200 yanatoka Ndago, izadu. Mnataka nini wana Kinampanda? Mnataka nini? Nchemba, Nchemba.
Tulikuja mwaka jana kwa ajili ya mradi wetu mkubwa huu. Tulipoongea mara ya kwanza, kwa sababu ya viporo vingi ambavyo tulikuwa tumevisema mara kadhaa, vilisababisha hata hilo tulilokuwa tunasema watu wasilielewe sana. Lakini nikawaambieni kwamba Kinampanda kuwa katika hali ya kutokuwa na kituo cha afya inatutia aibu. Nikapambana kuhakikisha tunapata mradi wa kituo cha afya. Nikapata mradi kwenye kila wilaya kulikuwa kunatakiwa mradi mmoja. Nikasema tena ramani yake iwe ramani ya hospitali ya wilaya. Wengine wakawa wanasema sasa ikiwa kubwa sana tutashindwa kwenda. Nikasema hapana, tuende hivyo hivyo. Na bahati nzuri sana na mwenyekiti wenu hapa naye tulipomaliza tu kuweka mjadala ule, yeye akaingia kiserikali. Mliona hiyo? Nikasema lazima tuwe na kituo chenye ramani yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Sasa hivi kwa wale ambao hamjafika, tafuteni mzungukie pale. Ndio maana leo niliona nije kwa kweli. Moja, nipongeze sana serikali yetu inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli kwa msaada mkubwa ule wa fedha kubwa kabisa ambayo tumeweza kupata upendeleo huo. Mtaona yale majengo jinsi yasimama, ingi magingi mele senzogu mitumbikile. Lakini la pili, nipongeze sana jitihada zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe nipongeze sana jitihada. Nilipokuja hapa nikawaambia jamani, tunaweza tukapata fedha, lakini kwa sharti la kwamba lazima tutengeneze yale majengo ya huduma za kawaida ili ilingane kama vile tulikuwa na kituo cha afya. Si mnakumbuka ile? Niliwaambieni kwamba sawa tunapata fedha, lakini fedha zile sharti lake zilitakiwa ziende sehemu ina kituo cha afya. Sasa tunafanyaje? Twendeni mbio mbio tukitengeneze kituo cha afya. Tena tukasema tukitengeneze haraka kabisa. Shukrani kwa diwani, shukrani kwa mwenyekiti, shukrani kwa viongozi wa serikali, shukrani kwa kamati zote mlizounda, shukrani kwa wazee wetu, kwa sababu hata ninyi wazee wetu mlikuwa mnasema kwa kweli hii inatia aibu kutokuwa na kituo cha afya. Siku ile ambapo palikuwa na mkutano hapa, nikawaambia siku ile ile kwamba kesho natoa mifuko 400 ya simenti, na ikatoka.
Jumla nilishatoa mifuko 450 ya simenti kwa ajili ya ile shughuli. Nikatoa nondo 100 kwa ajili ya kusimamisha yale majengo.
Leo hii imeshabaki hatua hii ya kupaua katika baadhi ya maeneo. Nitatoa leo bati takriban 200 ili tuweze kukadiria tuone kama zitatosha, na zisipotosha basi tutaongezea zile ambazo zitakuwa zimepungua ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha. Na nitaleta simenti. Nimeshaambiwa pia kwamba bado kutakuwepo na uhitaji wa simenti kwa ajili ya umaliziaji. Tutapata hesabu kamili pia ni kitu gani kinatakiwa. Lengo tunataka Kinampanda na ukanda huu ambao uko jirani na eneo hili waweze kupata huduma za afya ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wanaoishi katika eneo hili.